Kwani uko na mimba?
Miezi 7.
Eh?
Habari.
Hii si mimba.
Bana, sinakwambia umesema uniuliza nijibu aje?
Hii si mimba.
Nakwambia nilianza ugonjeka mwaka 2000.
Eh. Eh.
Malaria tu. Hii ni mwaka 25.
Mwaka 2000.
Sasa ikafika na tano na isaini 2005 natembea tu.
Sijakuelewa mama. Ulianza kugonjeka lini?
Mwaka 2000.
Oh, mwaka 2000.
Nikuja hospitali mara tatu.
Mama, unajua miaka 2000 ni miaka 25 mpaka sasa.
25 hata nasabua mimi mwenyewe.
Oh, unasabua wewe mwenyewe 25.
Nikianza kuja hapa hospitali kakuja mara tatu, nikapimwa sina ugonjwa wa tumbo. Nikaenda Eldoret sina ugonjwa wa tumbo. Nikaenda Busia sina ugonjwa wa tumbo. Nikajiuliza nini nagonjeka. Sasa nikaamua waniambie ati niende hospitali. Sasa niende kutibu nini? Nikabaki nyumbani nikasirika sasa.
Oh, ukakasirika sasa.
Nikasirika. Kufika saa 10 ya usiku akaniambia mama tuende hospitali. Siendi.
Wendi?
Sitaenda.
Eh.
Akanibembelea mpaka saa 4 ya mchana na nikaamuka.
Wakakubembeleza ukaamua.
Mpaka saa 4 ya usiku ya mchana na nikapanda gari. Hizo nguo nilikuja nazo walikuwa na tupu kwa shuka, mimi sikujua nabebea. Nikaambia nimefika Nairobi, nguo iko kwa shuka.
Nguo ya nini?
Ya kuvaa sikatai siendi.
Oh.
Sasa walipima hizo tumbo, nimefika huku nikagundua ni siri moja, ni maji kwa tumbo tu.
Maji.
Nikafika hospitali. Kala siku 2 sikuli. Mama ukaje? Nikaje na mkataa kunitibu na niambia ati nikaje.
Ati?
Mama uka mwelalaje? Mmekataa kunitibu na niambia mimi ati nikaje. Nikafunua nguo, sina aibu.
Una aibu.
Wakaangalia tumbo.
Eh.
Kaanza kuchota ya maji kwa tumbo.
Wakaanza kuchota.
Na nikamaliza mwezi mmoja bila kukula nyumbani. Sikuli.
Mama, mwezi moja.
Sikuli na nitatembea tu. Miguu ikafura, tumbo tia inaendelea. Na sasa miguu imepona. Nikaambia sasa Mungu, tangulia mbele, daktari nyuma, mimi namba na 3.
We namba 3.
Mimi namba 3.
Mungu atangulie mbele. Sasa tuanze hivi kwanza, umeokoka? Maana hapo ndio shida iko. Eh? Hapo ndio shida iko. Eh? Oh, ni mama.
Dad ni mamangu.
Ah, huyu ni mama.
Dad ni mama ambaye nimekuwa nawaambia msaidie kumwombea.
Wacha. Eh.
Ilikuwa dad the last month ambapo nilionyeshwa mauti juu ya my mom. Ni kama niko huku. Nikaonyeshwa mara mbili, nikaja nikaambia mama msaidie kuomba. Naonyeshwa mauti nyumbani. Nikawa nikamwombea. After one week nikaambia Brother Titus naonyesha mauti juu ya mama nyumbani. Kupiga nyumbani simu, nikaambiwa eti mama anaambia wale wa nyumbani wachukue frame yake, wachukue picha zake za kitambo wamframie juu anaona kufa. Sasa nikawa ninaomba huku na Mungu anifunulia kule nyumbani. Sasa nilipopigwa simu nikaambiwa hivyo ndivyo mama anasema. Nikastadi kumwombea, nikaombea mama sana. Tena Mungu akanifunulia kwamba mtu alikuja akabeba manguo kwa kitanda chake na malazi yake, kwa hivyo amebaki hivyo hivyo.
Kidogo tu. Unajua ule na uwezo. Ukitaka kuishi utaishi. Maana hiyo ndio sauti nasikia. Uamuzi uko na wewe sasa. Hiyo ndio sauti nasikia. Wewe ndio una uwezo wa kuamua. Na chochote ambacho unataka atakupatia. Ukitaka kuishi utaishi. Unaelewa? Kwa sababu sasa spirit yako ime give up. Mahali penye umefika. Sasa ukitaka kuishi utaishi. Maana nitakupatia kile unataka. Ndio sababu ninafungua hii. Nikupatie kile unataka. Unataka nini? Unataka kuishi. Basi number 1. Mbona ukufungua? Ama nikupige sahi? Mbona ukufungua? Eh? Hii ni maji. Sio ndio nafungua? Hadi nanisumbua kufungua. Si mumeona ni maji? Kuna mama alisema ninachukuanga maji, nikichukua maji kwa madhabahu inakuwa moto. Si mumeona hata mimi nakunywa? Ona, ona. Si umeona nakunywa? Si ni maji iko kwa tumbo? Uliambiwa ni maji. Basi nataka tuitoe na hii maji. Hospitali ulipewa dawa.
Ulipewa dawa? Ukaambiwa nini?
Nikuja naye nyumbani.
Ukuje naye nyumbani. Ulimeza?
Ndio naanza kumeza ni siku mbili.
Oh, ndio umeanza kumeza. Basi mimi nataka kupatia dawa. Nikuongezee dosi ya Mungu. Sawa?
Sawa.
Ainua, fanya hivi. Unaweza kufanya hivi? Aya, rudia, sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, ninakupenda.
Bwana Yesu, nakupenda.
Samehe dhambi na makosa.
Samehe dhambi na makosa.
Sitaki kufa.
Sitaki
Sitaki kufa.
Sitaki Sitaki kufa.
Kufa. Nataka kuishi.
Nataka kuishi.
Bwana Yesu, niponye, niondolee hii mimba ya kiroho niliyopewa.
Bwana Yesu, niponye, niondolee hii mimba ya kiroho Ndio.
Tumbo langu liwe sawa.
Tumbo langu liwe sawa.
Mwili wangu uwe sawa.
Mwili wangu uwe sawa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, asante kwa sababu ya kazi ya msalaba. Ulikuja kutafuta kilichopotea, na yeyote aliyemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi alisamehewa dhambi. Naomba sasa kwa sababu ya rehema, mama huyu asihesabiwe makosa, na kwa sababu amekiri Yesu ni Bwana, naomba sasa ukumbuke nafasi nyingine. Samsoni akakuomba nafasi ya pili. Inawezekana makosa yakawa mengi, lakini naomba ukumbuke nafasi ya pili. Utakapomponya atakutumikia. I command you, wewe uliyeweka hayo maji kwa tumbo, anza kutoa. Toa maji yako. Toa maji yako out. Hiyo maji kwa njia ya mkojo, kwa njia ya choo, itafute njia tu by all means ya kuanza kutoka from today in the mighty name of Jesus. Kwa njia ya mkojo, si pipe, kwa njia ya mkojo na kwa njia ya choo, itafute njia ya kutoka either upward ama downward by all means in the mighty name of Jesus. Wewe uliyekamata spirit ya huyu mama ukambebesha huu mzigo, nani alikwambia ako na mimba? Hiyo mimba umeibeba kwa nini? Umeibeba kwa nini? Umeibeba kwa nini? I paralyze you in the mighty name of Jesus. You have no power over this body. In the mighty name of Jesus, I declare mahali hiyo maji imeaccumulate na chochote kinaje figo hizo liver to be renewed now, ziwe na uwezo wa kufanya kazi yao. Liver, maini, pokea nguvu ya kufanya kazi zako, kazi zako. Hata mahali ulizimia ugurume sasa, ufufuke. Livers ufufuke, maana ni maini imeungua. Nasikia hivyo the body. Baba, asante. Ukumbuke nafasi ya pili. Mwanadamu ana udhaifu mwingi, anaweza pungukiwa, lakini naomba tu kwa rehema zako umsamehe mama huyu, mpe nafasi nyingine ya kuishi, kaondoe huu mzigo kwa njia ya choo. Kuanzia leo ukafunguliwe mlango wa kuendesha. Yeah, by the authority God has given me. Usiende choo ya kawaida, ufunguliwe mlango wa kuendesha mbele na nyuma, maji yakatoke. Yale yatakuwa yamekataa, mengine yatoke kwa mdomo. But by all means ukawe na generation ya maji kutoka. In the mighty name of Jesus. I release the power to heal. Oh my God. Maini ikapone. Pone mami. Upone. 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 Ulale kama mtoto mdogo bila kuwa na maumivu yoyote. Tumbo lako lirudi sawa kama mama aliyemaliza kuzaa. Maana ulikuwa hivi ukiwa na mimba ya watoto wako. Sasa haipo. Tumbo lako lirudi normal. I bless you in Jesus name. Amen. Baba, naweka spirit kwa haya maji, yafanyike maji. Anywhere yataenda yawe ni madhabahu to heal the lady. Unakula nini?
Sikuwa nakula kisa nakunywa chai na uji tu gani nakula kidogo.
Na maji. Kunywa hii maji.
By Wednesday nataka kukuona. Si sawa?